Sheikh Muharram Mziwanda, naomba kwa mapenzi yetu, ni jambo limepangwa kwenye kamati, sio kama mimi na kuambia useme akisha unipe pesa, limepangwa kwenye kamati useme. Karibu na wale wa dua ya naduru siwaka wajiandae, mabwana wakubwa kama hawa tunatawasal na dua kama hiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, itifaki imezingatiwa. Katika jumla ya maneno waliopata kusema watu wa mantiki, wa min aluyubi tafriqul mujtamiat. Tulieni jamani, mimi ninanongwa kidogo, nitakuwa sisemi hapa. Mnakuwa washamba. Katika jumla ya fedheha kubwa sana ni kuyatawanya yale ambayo yenyewe asili yake yako pamoja. Ukitaka kumzungumza vizuri Ustadhi Adam Ahmad Abdallah, huwezi kufaidi kama ukumuunganisha na ndugu yake Ustadhi Alhadi Umar Kawambwa. Munisikilize kidogo kama redio, munitazame kama TV. Wazee hawa ukitaka kuwazungumza kwetu sisi vijana wadogo tunaweza tukamaliza wiki, lakini mimi kwa umri wangu huu mdogo niwaambie ndugu zangu, tunajifundisha vitu vitatu kwa wazee hawa. Jambo la kwanza, tunajifundisha wazee hawa walikuwa wanaishi kwa vya kwao na walikuwa wanatosheka kwa wanachokipata. Nikisema tunajifundisha, maana yake tulichukue, tuliishi katika maisha yetu. Hawakupaparika na vya watu. Kazi yao hiyo ya taxi driver waliridhika nayo, wanachokipata wanakula wao na familia zao na wale wanaowalea. Hili tulichukueni katika maisha yetu. Vijana wenzangu, twendeni tukatafute vyetu, tusiishi kwa vya watu. Ukiishi kwa vya mtu yule ambaye unaishi kwa cha kwake, akikukata unachanganyikiwa, unaweza ukawa chizi. Jilazimishe kunielewa hivyo hivyo. Ukiishi kwa cha mtu, siku akikukata unaweza ukatembea nguo kichwani. Tafuta chako, ishi kwa vyako. Tuishi kama walivyoishi mapacha hawa wa nje. Tutosheke kwa kichache ambacho Allah anachoturuzuku kwacho. Kila ambaye hataki kuishi kwa cha kwake, anaishi kwa vya watu, ukifuatilia vizuri ndio anayeongoza kwa fitna. Ukimwona mtu ana fitna sana kwenye maisha ya watu, haishi kwa cha kwake, anategemea vya watu. Ukiishi kwa cha kwako huwezi kupaparika na vya watu. Jambo la pili, tunajifundisha kwa wazee hawa mapenzi ya kweli. Wazee hawa ukimgusa mmoja walikuwa wanakutana pamoja. Umemgusa mmoja, lakini wanakutana pamoja kujadili. Yale yalikuwa ni mapenzi ya kweli, jambo ambalo kwa walimu wa leo sisi mawastaz, billahi alaikum, hatuna. Hakuna ustazi, mawastaz tu. Mmoja likimpata jambo, wengine wanachekea uchochoroni. E bwana, imekuwaje? Anajifanya kama anasikitika, kumbe anatoa taarifa.
Mtu mmoja nilimuona juzi kati ametoa maneno kwenye mtandao, anasema jamani, mambo kama haya sio ya kuyaleta kwenye mitandao, haya mambo hayafai, tusiyalete kwenye mitandao. Wakati anazungumza kwenye nini? Sijui mnaangalia mnaona hivi vituko. Ndio ile watu wanatukanana, mmoja anasema mambo gani unayafanya bwana, haipendezi hivyo, simtukane mwenzio, sio jambo zuri. Kwa hiyo nikuombeni, tuweni na mapenzi ya kweli. Dunia hii mara moja tunaondoka mabwana, wallahi wa billahi, siku chache utamuona yule aliyesimama katika hauli ya Ustadhi Adam Ahmad Abdallah, naye tunampeleka makbara. Niwape kisa kidogo. Kuna kisa kinasema, wasomaji wanakijua, ukiltu yauma ukila thauru labyadu. Kuna ng'ombe watatu walikuwa wanaishi porini, hali yao ya maisha ikawa ngumu, wakakubaliana. Wewe nisikilize hiki kisa. Wakakubaliane wakaombe msaada wa urafiki kwa simba. Wakaenda kwa simba wakapiga magoti, wanamuomba msaada mzee simba awe ndiyo kaka yao, kiongozi wao, rafiki yao, ndugu yao wa damu. Simba akakubali. Wakaanza udugu ukaenda, simba kakosa chakula, yuko nyaku nyaku, chakula hamna. Akawaita ng'ombe wawili, mweusi na mwekundu. Akawaambia, mabwana, unajua kwamba humu tunapotembea humu kila mahala tunaonekana, sababu yule mweupe yule anatuchafua, tunaonekana sana. Tufanyeje? Yule ni mle, mimi nibaki na nyinyi kidogo. Ng'ombe mweupe wa kwanza akaliwa, udugu ukaendelea. Udugu uliendelea, simba akakosa chakula, hali mbaya, akamwita mwekundu, mimi na wewe kidogo tunafanana fanana rangi, yule mweusi sio mwenzetu, yule afanani na sisi, kwa hiyo aliwe yule. Sema kweli, kwanza ukimla yule mapenzi yangu mimi na wewe yatazidi, tutakuwa wawili tu mimi na wewe. Akafyekwa. Pakaenda simba kazidiwa tika tika, akamwita mwekundu, e bwana, wewe si ndio rafiki yangu? Hivi kweli unaridhika rafiki yako afe na wewe upo? Haiwezekani, njaa inaniuma. Kwa hiyo wewe. Ng'ombe yule mwekundu akasema, ukiltu yauma ukila thaurul abyadu. Ukiridhia mwenzio kufanyiwa mabaya, umefungua mlango na wewe kufanyiwa. Wazee hawa Ustadhi Adam Ahmad Abdallah na ndugu yake Ustadhi Alhadi Umar hawakuruhusu hilo. Ukisoma katika Surati Al-Kahfi unaona kisa Kiswahili cha mtaani cha wale Juja wa Majuja, wale wamepigwa lock up huko na wako wengi na wana shida. Wale jamaa wakifunguliwa hakuna amani, salama yake wawacho vile vile. Nyinyi sijui mnanielewa? Kuna watu wana shida na nyie maustadhi na mashehe duniani huko, mkiruhusu mmoja tu akate kichwa mmekwisha. Ukiltu yauma ukila thaurul abyadhu, mutaondoka nyote, japokuwa wengine mtachekea chooni. Tuwasome wazee hawa, hawakuruhusu hilo katika mapenzi yao limtokee mmoja kati yao. Tunashindwaje sisi kushikamana tukasema kwamba mimi ndiyo Shekhe Ali Manga, Shekhe Ali Manga akasema mimi ndiyo Shekhe Abdallah Haruna, Shekhe Abdallah Haruna akasema mimi ndiyo Shekhe Shabani Pembe. Akiguswa Shekhe Shabani Pembe iwe tumeguswa sote. Wazee hawa watufundishe katika maisha yetu, sisi bado wadogo sana. Na kuombeni kina Sheikh Twalibi watake wasitake, magharibi, kinachofuata baada ya magharibi ni Isha. Ha? Na wakwe zangu wa Pemba wanasema iwivayo ndiyo ivunuayo. Lakini sisi vijana wadogo Tuna haja ya kufanya mapinduzi ya kweli kwenye mapenzi ya kweli, huruma wa kweli, ushirika wa kweli. Kwa nini mwalimu wa madrasa yule mpiga kazi kweli kweli anasomesha, lakini hali yake ngumu? Tukakaa tukajadili, tunamsaidiaje mwenzetu? Inafika wakati mwalimu wa madrasa anafukuzwa kwenye nyumba, kashindwa kodi. Walimu wa madrasa wengine wanapiga biriani, kikao kimoja anamaliza milioni, hana wasiwasi, mwenzao vitanda vimetolewa ndani ya nyumba, viko nje. Haya yalikuwa maisha ya Ustadhi Adam Ahmad na Ustadhi Alhadi Umar Kawambwa. Na kuombeni tuwe na mapenzi ya kweli ya kweli ya kweli. Tatu na mwisho, tunachojifundisha kwa wazee hawa, dini ilikuwa kwenye damu. Waliifundisha dini kwa nacho na hawana. Waliisomesha Qur'ani, wamekula hawajala, ilikuwa kwenye damu. Hawakufanya kazi ya dini ili wapate. Sisi tunafanya kazi ya dini ili tupate. Na kuombeni vijana wa leo, watu wa sheria wana maneno yao, anasema rujuu ila alhaqi fadila. Jamani, tuwe dini iwe kwenye damu, tufundishe kwa ajili ya Allah. Kama hakuna wa kukusaidia, pambana ujisaidie mwenyewe. Maneno machache tu, ukichukua aya ya 10 na ya 11, si fasiri yote, nachukua kipande tu. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Napopataka hapa, watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Hii idhafa ndo ninaitaka mimi, bi amwali, lakini sio amwali tu, hiyo kum ndio somo lenyewe, hiyo kum ndio somo lenyewe. Tupambanie dini kwa mali, lakini mali zenyewe sharti ziwe za nani? Zetu. Kum, tafuta vyako, kafundishe dini, kafanya kazi ya dini kwa chako. Usipofanya kazi kwa chako utaendeshwa kama TV. Sasa katuni katuni, mziki mziki, utaendeshwa. Tafanya kazi ya dini lillah kwa vyako. Usiponielewa subiri tukila pilau utanielewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.